Yo people, yo people, yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is Bonga na Msanii. I go by the name MC Josh, the baddest MC in East and Central Africa. Na tuko hapa ndani ya Thika Thika. Watu wangu wa Thika Thika, by the way, tuko hapa ndani 237 na leo tuko na wasanii wa noma sana yani. Leo nakwambia tuko na wasanii watatu hapa ndani. Wasanii watatu watachapa introduction, watuambie kwa majina wanaitwaje. Na leo tunaanza ile upande wa right. Ni right mtu wangu. Tunaanza na right. Hebu tuambie kwa majina unaitwaje, kwa majina kamili.
Yeah, what's up? What's up? My name is Tin Case. Tin Case the greatest, 237 finest MC. Best rapper, man.
Umesema team O team, ile timu ya ile ya mkebe ile.
Tin, T, yeah. Ya mkebe ile. Ama short for Martin to Tin. Tin Case.
Okay. Noma sana watu wangu, najua mnamtambua yani. Na leo hapa hivi watu wenye upitia hapa academics, yani najua tuko na wase wengi wenye uochisho, wenye upita academics wanapita hii road ya kwenda hivi na runda runda Thika Thika. Najua kuna wase wawili hapa huwa mnawacheki yani. Hawa wase by the way wanakuwa wasanii na bado wako na biashara hapa ndani. Hebu chapa introduction yani watu wawajue. Unajua wase wengi waona tu.
Kabisa.
Wanawaona tu but hawajawahi jua majina.
Aha. Okay, mi wananijua Frank, but stage name TMG Twins. Twins Bless you guys, into bracket the most gracious twins. Yeah. Ukienda pale YouTube, TMG Twins. Yes.
TMG.
Yes.
Umesema Frank na Frank na John.
John.
Mimi nilikuwa nadhani majina yenu inafanana bado Frank.
Yes. Haifanani.
Ama msanii vipi?
Yeah, unaweza think hivyo mazee. Jadi Kladi mazee Luku.
Logo zinafanana.
Bana.
Bado.
Kila kitu inafanana.
Yeah, mazee.
Je, nyinyi mko located wapi yani? Mko located wapi? Sijui tuanze na TMG hapa ndio twende kwa msanii.
Yeah.
Yeah. Haya, wacha tuanze na TMG. Si tuko upande wa Thika, mahali kuna near MKU, place inaitwa Academic Hostels.
Aha.
Hapo ndipo tuko na tuko kwa base yenye si huo tunachomea nyoka, unaona?
Ati mnachoma nini?
Tunachoma nyoka, unaona? Which means yani kwenye huwa tunahasoria yani, unaona?
Huwa tunawatibu yani.
Si ni
Mnatibu yani.
Sisi bado ni madaktari.
madaktari, ni madaktari wa tumbo.
Madaktari wa tumbo yani.
Ndio hivyo sasa, kuna jaa unakuja.
Kama uko na njaa bado
Ndo maana yake by the way tumedishi hapa ndani. Tumekula mayai, tukakula chapati, tukakula sukuma, tukakula cabbage, tumekula kila kitu wazito yani. Nini iliwavutia yani ukakuwa? Hebu tuanze na huyo msanii. Nini ilikuvutia ukasema wewe unataka kuwa msanii?
Oh, actually daily inspiration yangu toka mtaani. Mi nimegrow Thika Thika.
Thika Thika.
Yeah, Thika ndo mtaa yangu for real.
Ehe.
So, mi uchape mboka yangu street mazee. Utanipata area za Ziwani, huko ndo mi uchapa mboka.
Ziwani, Runda. Unajua sijasikia Runda.
Runda, Runda niko na maarifu, mi hukuja kutembea huko sana.
Unajua Runda inajulikana sana Runda.
Yeah, mazee. Niko na maarifu huko mi uchapa biz pia. Every place unaweza nipata Thika. Thika ni mtaa yangu mazee.
Thika Thika. Hey, noma sana, noma sana. Wasanii nini iliwavutia mkasema siku moja mnataka kuwa wasanii? Nini iliwavutia yani?
Okay, si toka kitambo tukiwa Raima, ungetupata hata pale kwa church bado si ndio tulikuwa tunaongoza pale.
Oh, mlianza kwa church, kanisa pale.
Tulianza kwa church, hata kama ni shule ulikuwa unapata si ndio tunaongoza kwamba kwa parade, si ndio ulikuwa unatupata, si ndio tunaongoza kuimbisha kila kitu.
Aha.
Ukienda pale church bado si ndio tulikuwa tunaongoza. Hapo na hapo tukaenda hivyo tukajipata wenyewe kweli, yani sisi Mungu ametubariki na nyimbo zetu na huwa tunashukuru sana. So hapo hivyo ndio tulienda tukajipata si tumekuwa wasanii. Yeah.
Pale kwa church. So nyinyi mlianza kwa kanisa yani.
Tulianza kwa kanisa.
Tulianza kwa kanisa.
Yes.
So hapo na hapo tumekuwa tukiwafanyia ngoma moja baada ya ingine, na tukawafanyia ingine hapo ya sina rafiki.
Ehe, noma sana.
Ina maana yani tulijua hakuna rafiki wa maana.
Sina rafiki. Hebu chapa chapeni kiasi yani, wacha tuwasikie.
Duniani sina rafiki, ila ni wewe.
Chapa tu.
Duniani sina rafiki, ila ni wewe. Duniani sina rafiki, ila ni wewe. Duniani sina rafiki, ila ni wewe.
Yo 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 ndio ngoma.
Yo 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 yo, wacha hata mimi nichape kiasi yani. Duniani hatuna rafiki. Duniani.
Duniani, ndio hivyo, duniani sina rafiki.
Ndio hivyo, ndio hivyo nichape.
Yeah,
Sijui tufanye collab ama mnaonaje?
Sina rafiki. Ngori ndio hivyo.
Tufanye remix.
fanya remix.
Tufanye remix.
Mimi Naona hapa nikaa tunafanya kolabo. Unajua wasanii wengi wamekuwa wakini request tufanye kolabo. Lakini tunafanya kolabo.
Tuko available.
Hey, msanii, hebu tuambie, unajua hii time ya corona hakuja kuwa na events, hakuja kuwa na vitu mob sana zinaleta do yani.
Ni kweli.
Hey, nyinyi mna survive aje? Yani nyinyi mnatoa do wapi?
Okay, kwanza tunashukuru God sana. Tuko hai. Wengi walifagiliwa na corona. Since corona ingie, wacha niseme mambo imekuwa tough.
Ehe.
Kwanza biz. Kwanza niongelee kuhusu side ya hustle. Acha kuna side hustle. Acha na music, kuna ingine side hustle.
Oh, kuna ingine.
Sasa hii yenye tuko hapa. Kwanza tukaifunga.
Oh, hii base mlifunga?
Tulikuwa tumefunga, tuko na almost
Yeah, tulifunga hii base.
Ala.
one month since tufungue. Tuko na one month.
Sisi tu
Na mbona mkafunga?
So tukafunga juu okay.
Na bado watu walikuwa wanakula.
Hii base yetu inaendaga na season, huwa tuna deal na ma student.
Oh, my student.
That is yes, shule walikuwa wamefunga juu ya corona. So si mtu akipata mahali hapa. Na sisi ikabidi tufunge kwanza till further notice, but vile sasa kulianziwa
You further notice. Hiyo notice ishafika hapa.
ikafika sasa na ndio sasa tukafungua. Anyway, tunashukuru God sana juu bado music, side ya music bado wenyewe haigo, sisemi, siwezi sema ni kweli, zilikuwa nyingi sana, lakini tunashukuru God sana, kila kitu iko sawa sasa hivi.
Ma challenges bado ziko. Changamoto lazima zikuwe.
Kila kitu.
Alafu tena tu huko unapata mashow, unaona? So corona hii yani kila mahali ilikuwa imefungwa. So hakuna hata kwenda kuperform mahali makesa hakuna.
Haupati.
Kwa sisi tumezoea sana sana tunaendanga makesa pia tuna perform huko.
Church
Tunawakilisha, tunachafua huko.
Na kanisa unajua zilifungwa kanisa.
zilikuwa zimefungwa,
Kanisa zilikuwa zimefungwa. So tumekuwa tu yani tumekaa hivyo yani, but tunaomba Mungu cause yani kila kitu naona inaendelea na kurudi kawaida tu.
iko sawa sawa.
Inarudi tu kawaida. Naona watu pale kwa Twitter wakiniambia nyinyi hao watu wanafanana sana.
Inarudi tu kawaida.
Wangekuwa wanaitwa jina the same tu. Hey, hebu tuende kwa huyu msanii, hebu tuambie challenges zenye unapita kwa hii industry. Kumekuwa na corona by the way, hakuja kuwa na events, hakuja kuwa na boka, inaitwa boka.
Yeah.
Hebu tuambie wewe unatoa do wapi? Msanii uko na biashara mali ama?
Yeah, mi biz yangu kuwa mi deal na mandai, si ufunga sound system hizo side za ziwani.
Aha.
So imekuwa nikirely na story ya mtaani sana. Juu mziki, mashow hakuna, unacheki. But all in all tunapiga mboka, tunashukuru, tunafanya
Hiyo unatoa wapi hiyo do? Unajua?
mtaani tu mi niko hustle, umesikia story yangu ni sound system. Hiyo ndo mboka yangu ya daily. So ile time yenye siko studio, mi huchapa story ya sound system.
Sound system.
Yeah.
So msanii ni kujituma, msanii asitegemee usanii peke yake by the
Ni kweli.
Kweli.
way. Make sure unajituma yani, unatafuta ile side hustle. By the way, corona imetufunza mambo mingi sana yani. Mambo sijui ni mingi ama ni mengi. Unajua hii kitu ni tatizo yani.
Kweli.
Shida ya matamshi. Hey, wasanii sijui you are looking after who yani, who is your mentor?
Yes.
Nani unaangalianga unaona huyu msee yenyewe.
Si
Ningependa kuwa kaa huyu msee, ningependa kuwa kaa MC Joshua. Hey.
okay, mi niseme sasa niseme kwangu Gadenejo nampenda sana na huwa anani-inspire sana sana na huwa anatu encourage sana juu ni msee mzuri sana, ni mhumble, huwa anatuongelesha ehe.
Yule mmoja yule Guardian. Unajua kuna wengine huku chini ya maji.
Lakini yule Gadenejo yule ni msee mzuri sana, tunampenda.
Jiman.
Ehe.
Unapataga sometimes ametuambia, "Hey, kujeni," tunaenda tunaongea mawili matatu, so huwa na
Tunasaidiana, yani huwa anatusaidia.
Oh, huwa anawasaidia sana yani.
kaka na hivi na hivi.
Anatuambia hapa inafaa hivi na hivi na hivi.
Unajua na watch tu saizi by the way.
Na pia najua Gadenejo pale hivyo na watch pia namsaluti sana manzi.
Ni kweli.
Na uendelee tu hivyo, tunaona support yako manzi inatusaidia.
Ehe.
Tunashukuru sana.
Noma sana, noma sana.
Yes.
So msanii, you are looking after who?
Yeah. Okay, actually fanya genre yangu ni hip hop. So tukifika majuu mi look sana wasee kaa Nas, Kendrick Lamar. Kenya ukikame through, kuna msanii mmoja anaitwa Kalamoto.
Kalamoto, unajua huyu msanii Kalamoto nimemsikia by the way.
Yeah, Kalamoto. Yeah.
Kalamoto, Kalamoto ni ile.
Oh, Kalamoto ni msee.
Hey, juzi amenipigia simu juzi.
Hey, noma. Okay, mi msee mlook up to ni msee real kwa hip hop. Msee ni mreal kabisa. Ukisikiza mboka zake, ngoma zake, nini. As in, mi inspire sana. Yeah, look up sana KLM.
Sawa sawa. Hey, noma sana nakwambia, hii show ni moto sana. Watu wangu pale nyumbani, watu wa Twitter. By the way, Twitter wamechangamka pale #BongaNaMsanii. Hii ni show kubwa sana, ni moto kama pasi.
Kweli?
Hey, wasanii sijui pale unacheki kuna kitu inaitwa mtandao sijui.
Yeah, mtandao.
Pale kwa mtandao pale.
Yeah.
Kuna kitu inaitwa inbox. Na nyinyi wasanii. Unajua wale wa super wale warembo wanasumbuanga sana pale kwa mtandao. Lakini si kusumbua, wana shoot their own shot pale.
Ni kweli.
So sijui how do you cope with that situation?
Okay, huwa wanakuja yes na inbox, but kuna vile unaweza ona huyu msee kuna labda anakuja na nia ingine. Hapo inakaa labda
Kwanza unampimia.
unampimia tu kwanza. Okay, huta ignore hizo text zake, mta communicate na mtaongea vizuri.
Oh, kwanza unamsoma.
Hebu niulize swali, juu kuna mtu amekuwa pale akiuliza, nyinyi mko na yani IG, FB mnatumia moja, ID
Yeah.
No more.
moja?
Facebook, yeah.
Oh, ya stage name, eh?
Ne.
We go by the name TMG.
TMG tu.
Ile IG
All social media, all our social media platform
Zote.
zote.
Yeah.
Na sasa wewe kwa simu yako uko na hiyo login na pia uko nayo.
TMG Twins.
Yeah. Ako nayo na pia
But kila mtu sasa ako na yake.
Oh, kila msee ako na page yake.
Ehe, kuna ile ya usanii ya group
Kuna ile yetu wawili, ile yetu sasa ya kiusanii
Oh, ya kiusanii.
TMG Twins, na kuna sasa John TMG, Frank TMG.
TMG Twins, ya kila mtu yake yake. Frank TMG.
Na kuna msee ana manage hiyo ya TMG ama ni?
Ehe.
Yeah.
Oh, kuna manager.
Ehe.
Nyi watu mko na manager. Noma sana, noma sana, noma sana. Hebu tuambie msanii na wewe pale kwa inbox pale. Ndio turudi kwa wasanii hawajamaliza yani.
Yeah.
Hawajatumalizia hiyo.
Yeah, wazee. Actually, mimi sinanga issue na mtu. Inbox. Mostly mi would look up motive yako. Kama una appreciate kazi yangu ni safi. Kani ya yeah.
Motive, unajua ukisema motive, kuna mtu pale nyumbani anaweza ichukulia motive ni kama
Yeah. Okay, motive ni kaa lengo. Unajua kuna msee anaweza kuinbox, alafu akikuinbox je unapata anakutumia manudes na hivi unajua.
oh, lengo.
So unajua Instagram girls mazee, Khaligraph alisema. So mi look up motive ya mtu. Sinanga issue. Mi appreciate my fans, kama una appreciate kazi yangu ni fit.
Sasa niulize swali lingine, unajua umeleta hiyo motive. Una reply hizo matext zote hizo ma inbox?
Yeah, mi reply the best I can. Mostly kwanza hadi comments za YouTube, everywhere, IG, FB. Mi try most sana na reply.
Una reply zote?
Yeah.
Sawa sawa, unajua nikisikia complaint pale kwa watu wakisema si huyu msee amefanya ile maneno sijui ame blue tick. Hey, kumbuka pia tuko karibu na ile road kubwa ile ya kwenda Runda. Unajua hii road inakuwa na magari mingi sana. Ndio maana yake unasikia gari zikipiga makelele hapa yani.
Ehe.
Zetu tumepark pale kando by the way. Hey, noma sana, noma sana.
Yeah.
So nyi huwa mna perform kwa event zote yani.
Huwa tunaperform.
Unajua sana sana nimeona nyinyi wa gospel.
Yeah.
Si ni wa gospel
Hivi leo uitwe club unaweza perform?
Tumekuwa tukiitwa nyingi sana lakini hatuwezi tukawakilisha.
Na mbona ni pesa, mbona ukatae pesa?
Juu ni pesa kweli lakini inategemea si ni wa gospel na hatutaki kuharibu jina. Ndio hivyo sasa.
Manzi.
Hivi leo upigiwe simu uambiwe kuna 1 million unapatiwa pale club. Club moja tu hapa Thika yani, Club Academics yani.
Ni kweli unajua, afadhali ikae, jua
Pigiwe simu.
Wajua kitu ya kwanza ni unamheshimu
unajua
Unakataa pesa wasanii.
Mungu.
afadhali ikae, wajua kwa nini? Nakumbuka wakati Yesu alikuwa katika desert, kukaa 40 days. Ndio sasa Shetani akakuja akamjaribu, kumwambia fanya hivi na hivi. Nami
Nitakupatia
ukininamsea sana naweza nikakupea nini?
hiyo dunia yote.
Dunia yote. Alafu juu alikuwa anajua yenyewe kweli ako na njaa. So naweza mjaribu hivi na hivi na hivi na hivi.
Kweli?
So
Alafu tena kuna vile si tumejitetea, alafu tena wajua kitu kingine ni unamheshimu Mungu, unaona?
Wasanii mmejitetea wasanii. Yeah.
Kama unafanya gospel, wacha ikuwe ni gospel,
Mose, wacha ikuwe ni gospel.
Si
unaona?
Ikuwe na msimamo mmoja.
kama bahati ama
Najua wasanii wengine saa huku wamejikoroga wako hivi, alafu tena msee unapata anajifanya ni wa gospel but hayuko gospel, unaona?
Wacha tusitaje any msanii by the way. Lakini wako wengi sana. So msanii
Wako wengi, wako wengi.
Yeah.
amesema yeye ni wa hip hop. So bado hip hop yako unachapa hadi church?
Yeah. Okay, to be specific, hip hop yangu ni conscious music.
Conscious.
Yeah.
Conscious, unajua hii ngoso unamaanisha nini yani?
Okay, conscious ni ile mziki yenye unaweza sikiza na msee yoyote, unaweza sikiza any place, ukiwa kwa church, ukiwa street, ukiwa wapi. Ni ile ngoma Hapa tu my inspiration na message, ile ngoma yenye unaweza relate nayo kwa life yako.
So wewe unachapa kila mahali.
Yeah, mi chapa kila place.
Hadi kwa kanisa yani.
Yeah, hadi church mi nitachapa.
Hivi leo pastor, unajua niko na kazi ni pastor. Akupige simu akwambie anataka kuja uperform. Unaweza enda through
Yeah, nita perform bila issue.
bila issue.
As long as najua message yangu iko true.
Lakini umention God mahali. Make sure God ako mahali, si ndio?
Yeah, hata si lazima God. As long as ile message napea msee ni true, na pia inaenda in line na God. Yeah, calling ni different. Hasa wameitwa calling ya preaching maybe. Mimi nimeitwa maybe kupreach kwa mtaa. Ni fiti pia. Yeah.
Hey, noma sana, noma sana, noma sana. Hey, hey. Hivi leo ya noma sana. Kumbuka tuko hapa ndani ya Thika Thika na tuko na base ambayo iko na food. Hii base by then ni hoteli. By then ni hoteli kubwa. Usidhani kama ni hoteli dogo. Hii base iko na chapati, ukitaka kula vitu kama sukuma, ukitaka kula, yani chakula zote zinapatikana hapa ndani. Watu wangu wa Thika Thika wenye upita hii road. By the way, waonyeshe hii road. Unaona hii road? Najua nimekuwa hii road for 4 years jamaa. Hii road by the way, unaicheki vizuri? Hiyo barabara hiyo. So ukishapita hii barabara utaona ile hoteli ya ma twins. Yaani utaona wasee wanafanana in short. Wenye wako ndani kwa hii show. Wasanii.
Yes.
Sijui kama ushaipata msee akakudiscourage akakwambia wewe huwezi. Wewe huwezi chapa ngoma, wewe hakuna kitu unaweza. Kitu kaa hiyo ushaipata mtu kaa huyo?
Acha ni sijawahi kosa, lakini
Aha.
wako kwanza wengi sana.
Wengi sana.
Wengi sana.
Alafu wajua labda kuna wale wenye wanasemea huko ndani ya moyo,
Huko ndani ya moyo,
Huko ndani ya
hawataki
yani anasaka
moyo.
kukuambia, but kuna vile wako nayo ndani ya moyo, unaona?
according to
So kuna vile mtu anaweza react vile, kuna mwenye hawezi kutakia mazuri, unaona?
yenyewe hakutakii mazuri.
Kuna watu kama wao.
Na sasa huo mnakopi hiyo situation, msee akikwambia hivi leo, akwambia wewe huwezi, wewe unamwambiangaje ama wewe unamjibu aje? Najua pale kwa mtandao wako wengi.
Okay.
Unajua kitu ya kwanza
Msee ana comment mbaya.
Tunajifanya
Kama last week tumefanya video fulani, yani video ikatoka dark, haina light.
kitu ya kwanza
Watu wakachanganyika pale kwa comments, lakini si tulizitake tu vizuri yani hatuku watusi.
ni kweli hapo.
So nyi huwa mna take hiyo situation.
Unajua kitu ya kwanza hakuna kitu yenyewe inaweza mshinda Mungu, unaelewa? So kuna vile Mungu akiwa kila kitu inakuanga fine, unaona? Na kila kitu itakuwa yani chonjo. So yani sidhani kama kuna vile msee anaweza kuja ikuwe like ni kama anakutaki ati akutakii mazuri, unaona?
ama tunajifanya deaf. We are deaf.
Tunajifanya yani hata akiongea tunajifanya hatusikii.
Hatusikii, hatusikii.
Because unajua kuna vile watu kuna ile msemo husema, kuna wenye nisikia akisema, kuna ile hadithi husema, kuna wale chura walikuwa wawili huko ndani kwa shimo.
Ukimsikiza na uweke yale maneno
Oh, kwa shimo hapo ndani.
Shimo. Sasa kwa mmoja anaambiwa huyu anazidi kuruka juu, mwingine akiwa pale juu anamwambia hakuna vile, hata uking'ang'ana aje hakuna vile utatomboa, unaona?
ile aona utatomboa, utatomboa kutoka pale kwenye shimo.
Huyu aliruka akaruka akaruka na akatoka. Sasa juu huyu mwingine alisikiza yule mwenye alikuwa huko juu, hakushinda aking'ang'ana juu, alisikiza yule akaambiwa hakuna vile, hata mking'ang'ana hakuna vile utatoka, unaona?
Alisikiza kumbe ile chura yenye ilikuwa shida ikijaribu kung'ang'ana hadi ikatokea, kumbe ilikuwa deaf.
Ilikuwa devu, ni vile
Kama
Oh, ilikuwa ndio.
haikusikia.
ingesikiza yale maneno hata hiyo ingekufa moyo.
Kama ilisikia yale maneno, hata hiyo ingekufa na ikufie huko ndani.
Nakwambia hapa tumepatiwa story nyingine hapa yani.
Kweli?
Ambayo ni noma sana. Najua kuna watu pale wamekuwa inspired yani. Msanii, hebu tuambie yako iko aje? Msanii akikudiscourage akwambie wewe huwezi, sijui hii ngoma venye umechapa msee give up.
Yeah. That's it. Actually mi sijui kaa sasa kuna msee anaweza try kuni turn down. Ile sai sidhani.
Sahi hakuna sahi. Msanii hujapata watu kwa mtandao akamwambia wewe huwezi.
You cheki, but ile ku put in your stuff ndani yangu zi. Ni manze ukuwa too blind kwa jo. Juu najua ile place yenye nimetoka na place yenye nimeenda.
Yaani unataka kusema uko blind to the haters ama?
Yeah, true. Yeah. Inabidi tu una focus na ile kitu unafanya.
Noma sana. Au una focus na ile kitu unadu.
Yeah.
Hey, sijui kama wasanii kuna collab mmechapa na yeye msanii.
Kolabo ziko.
Yes, tumefanya kadhaa.
Tumefanya moja na msanii anaitwa Eriko K.
Eric Omondi ama?
Eriko K.
Oh, Eric K.
Ingine
Inaitwa Ni Yesu. Alafu tukakuja tukafanya ingine ndio ya Keito.
Kito. Nilikuwa nimesikia MC Juzi mahali.
Hiyo nayo ni
MC Juzi.
Hiyo nayo ni ya Kikuyu lakini inaitwa Tiganewe. Na kuna ingine sasa inaitwa Sina Rafiki. Hiyo ndio latest, hiyo yenye tumewachapia hapa hivi na collab Juri Nice.
Yenye tumewachapia hapa hivi. Hiyo ndio our latest song na tumefanya collab na msee anaitwa Juri Nice. Yeah.
Na kuna sasa ingine tuko na Wakorino pale.
Wakorino. Wewe umechapa na Wakorino.
Wakorino All System.
Na
Yeah.
Mmevaa hizo manguo.
Wakorino Power System. Video ndio ina come soon
Video ndio inakam.
So umevaa hizo manguo tu expect.
But audio bado utaipata pale hivyo YouTube.
kabisa.
Au mkiwa umevaa hizo. Tutaweka pale kwa status.
Karibu.
Tutaitembeza hiyo.
Wazi wazi
So tuna ingine tukachapa hapo hivyo na msee anaitwa Juri Nice. Sina Rafiki kwa yenye tumewachapia tu hapa hivi.
Na mtachapa bado before tumalize show.
Ni kweli.
kabisa. Haya,
Before tuende kwa msanii, hebu tuambie bei ya chapati. Unajua kuna msee anajiuliza pale nyumbani.
Chapati wajua hatutaki kuwagoga sana cause ina maana yani tunataka tuwasaidie yani mgro, yani kila mtu asikuwe ati usikuwe na njaa, unaona? Msee wewe msee uko hapo na unajua hapa hivi njia ya kwenda na Runda.
chapa
Hapa tuko opposite Academic Hostel.
kwa Twins
Hapo hivyo utapata kwa Matwins.
Kwa matwins.
So hapo hivyo machapu utapata, tunawauzia kwa bei nafuu na tunawauzia 10 bob, sio pesa mingi.
Chapo ni how much? Oh, 10. Kuna boga, mtu akitaka kula chapo na boga.
Tunawauzia 10 bob. Kuna maboga, kuna sukuma kienyeji.
10 bob sukuma, kuna mayai,
Na kuna mayai, yani matoke,
kuna matoke,
Kuna madodo.
ugali, madodo iko.
madodo iko
Najua mi nilikuwa nakula, nilikuwa napenda sana hizi chapati madodo yani. Na leo naona nikikula chapati madodo.
Ziko yani. So ukiwa hapo msee na uko na njaa unaweza kuja hapa hivi, unaweza tupata hapa
Yes.
hapa,
Na kuna mchele ama kuna
Academic Hostel.
mchele
mtu
Mchele iko.
iko, sahani ya
ugali,
Yes.
ugali pia iko, mkimo ugali
mkimo.
Na tunawauzia kwa bei nafuu.
Sawa sawa, so ukiwa pale msee wa Runda, msee wa Ziwa, msee wa West, msee wa YMCA, msee wa Academics, jaribu karibia karibia hapo by the way. Na leo chakula ni bure.
Kweli kabisa.
So msanii, hebu tuambie, hebu tuchapie sasa ya.
Yeah. Okay,
Any collab ushaifanya, any collab na msanii?
yeah. Nimefanya makolabo, nimefanya na maboys wa Emba, nimefanya na wase wa jiji.
Embakasi yani.
Yeah, Embakasi. Kuna upcoming project nafanyia, nafaa ku drop album very soon.
Also una drop.
Yeah.
Sawa, tuna expect lini? Kama lini sasa ndio tukue ready.
In kitu 2 months time hivi.
2 months time. Hiyo itakuwa ni September.
Yeah.
September. Ya mali hapo.
Yeah, ina feature wase wawili from TZ. Kuna boy moja anaitwa Gamba Junior from Mwanza. Yeah, na kuna TZ, Mwanza.
Rwanda. Oh, TZ. Mwanza.
Kuna boy fulani anaitwa D14 toka Arusha.
Oh, Arusha. So wewe unafanya na international yani.
Yeah. Yeah, nataka kutoka kuvuka hizi maboda mazee. Yeah.
Hey, unajua mimi ni wa UK, so bado unaweza tukozita.
Tunakuja huko na magrill.
Hip hop msanii.
Yeah.
Hey, msanii.
Alafu kesho nafaa pia kudrop video.
Kesho yani.
Yeah, kesho na drop video.
Tunaitegea tu sana yani.
Yeah.
Hebu chapa hip hop kiasi yani. Guza guza kiasi tu.
Yeah.
Kiasi tu yani, kiasi tu.
Ayo, simiti kwenye flow, niko hard ka kokoto to the seven ndo ma flow, niko hardcore kwa hip hop, mistari ndo na blow yo clean kama whistle, vina na vile kufine niko city, so unajua to the seven always in case the greatness, natoka hizi mitaa daily, si ufanya na greatness, hip hop philosophy, ndo tunaandika daily, hii ni freestyle hatujaandika kwa madaftari, so niko easy kila time nikija kwa mboka, in case the greatest man.
Yo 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 yo. Wa. Nakwambia hapa niko na wasanii wa noma sana yani. Tipo tipo oh yo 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 yo. Nitavunja hii kamera. Nakwambia hii show ni moto sana yani. Kumbuka pale hashtag tunatumia bonga. Bonga na msanii. Nakumbuka tuko ndani ya Fagilia TV. Unaambia just tell a friend to tell another friend. Yani a like, a comment, afanye kila kitu yani. Acheze tu hapo atafukuzwa na mambo itakuwa fiti sana wasanii.
Kabisa.
Na hapa tuko na wasanii kutoka Thika Thika by the way. Thika Thika. Wasanii sijui kama mnaweza tuambia ile event ushailipwa pesa mingi yani. Ukalipwa domob yani.
Acha niseme ya mingi ni mingi sana lakini kaa kunayo tulikuwa kwa Sabatia
Sabatia.
Sabatia.
Kakamega tulikuwa Sunday.
Ah, mkapatiwa milioni.
Acha niseme ilikuwa Sunday this Sunday yenye ilipita, na Za kurudi Tuesday. So tuseme huko, wacha niseme ni God, siwezi nikasema pesa, lakini yenyewe tulipwa vizuri.
Oh, waliwalipa vizuri.
Na tulipwa vizuri na tunashukuru God sana.
Hadi mkafunga kazi hapa.
Hatukuwa kazi
Najua usanii inalipa by the way. Usanii inalipa usanii.
inalipa kweli. Yes, ikawa hivyo.
Hamkufunga kazi.
So hiyo ndio so yenye yani tulilipwa pesa mzuri yani.
Hapana, tukufunga kazi.
Hadi nyinyi mkafurahia.
Hadi sisi wenyewe tukafurahia na tukajua yani wenyewe tumefanya kazi poa.
By the event organizer to make sure tumelipa wasanii. Unajua kuna event organizer walipangi wasanii. Hao watu by the way wanatumia do, wanatumia fare ku come through. Wanataka kudishi, wanataka kulipa rent. Hivyo make sure umewalipa yani. Ukipata naye kwa mati unamlipia tu fare. Mambo itakuwa tu sawa. Msanii, hebu tuambie ile event ushaienda ukalipwa do mob yani. Hey, na hata kama unataka kutoa receipt unaweza toa.
Yeah.
Hey,
Actually ile event mimi nishailipa domo. Ilikuwa event yangu mimi mwenyewe. Mimi ndo nilijilipa domo.
wewe mwenyewe sasa ukajilipa.
Yeah. Yeah, ilikuwa album launch yangu 2019. Ilikuwa huko mtaani tu Thika.
Hapa Thika Thika bado.
Yeah, pale Cascade Institute. Ilikuwa mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimejisponsor na wasee waka turn up na I was proud of it, man.
Wase wakakam through. Oh, ni wewe event, ni wewe inaitwa
Yeah. Event organizer, main act.
ni wewe finance, ni wewe account, kila kitu ukajilipa.
Yeah, everything. Yeah.
Hapo iko tu sawa. By the way, mimi hu encourage wasanii. Wasanii mtengeneze my events by the way. Ma MC mtuite, tuite event, muite ma DJ to come through. Unajua bado wasanii wako na ile influential power, si ndio? So at least mnaunda my events pale. Yaani mambo ni kujituma tu. Na ukijituma mambo itakuwa tu sawa. Wewe unatamani kufanya, unatamani in 20 kitu kama 2030. 2030 ni kama ni 10 years to come. Ungetamani kuwa wapi yani? Ungependa kuwa wapi?
Acha niseme najua God atatenda na huwa anatenda na atatenda. So najua nitakuwa far sana, sio mahali niko. 10 years to come nitakuwa mbali sana sana sana, miaka 10 inakuja.
Miaka 10. Unajua si mbali.
So acha niseme niwe nimepenya kabisa, nipenye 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 hadi Mungu akiwa kila jambo lazima ikuwe shwari.
Na Mungu ana nguvu.
Yeah.
So
Watu wanasema pale mnafanana kabisa. Naona pale zinarudiwa. Au watu wanafanana sana. Wanafanana. By the way ni twin, wacha niwajibu ni twin. Twin twins wote.
kabisa.
Na unaona hata nguo zote zinafanana. Hadi leo ningekuja zikiwa, leo ningekuja na red. Hata msanii ungekuja na red ndio si wote tumatch, si ndio?
Oh, bana, hatukujua na red.
Hatukujua, mngetuchapia, tuambie tuvae red at least leo.
In fact sisi tumeishi hivyo by the way.
Kila siku.
Kila siku tumeishi.
Hebu niulize moja ndio tuendelee na hiyo swali. Yaani nguo zenyu huwa zinafanana.
Yeah.
Na mtu hawezi mistake achukue nguo ya mwenzake. Ama
Acha niseme hakuna ya mtu, hakuna ya Jeni ama hakuna yangu.
Sasa ni same. Kuna mtu ni kama tukiingia tu bado kwa nyumba, viatu tukiacha hapo hivyo nje, mtu bora tu
Bora tu usivae mguu moja.
so miguu ni nini?
Ni ile ile, ni same same number.
Ni miguu iko same size. So unachukua bora tu unavaa kiatu ya right na left.
Na sasa niwaulize, mkienda kubuy pale kwa shop mwende mpate kumepatikana tu toja moja na ndio ilikuwa imebaki tu peke yake.
Exactly. Hiyo haiwezi tu baba. Haiwezi tu baba hiyo.
Mnaenda kwingine?
Haiwezi tu baba. In fact hata tumezoea. Unajua sana sana tutokagi kwa nyumba tukisema tumeenda kununua nguo.
Tumeenda kununua nguo.
Ni ile tu unapita na labda umejipanga kimfuko. Unapata nguo fulani yani unapata tu kuna mbili.
Zikiwa mbili zinakubaba, lakini hata ile moja iwe lebo aje iweze kubaba, unaona?
Haiwezi kakubaba hata ikiwa
Haiwezi.
Haiwezi, lakini tukiziona zikiwa mbili yenyewe tutaona zile ziko smart.
moja, hata ikiwa So inakuanga tu hivyo yani.
Watu wangu wa shop mko na kazi. Watu wangu wa maduka mko na kazi. Mna make sure ukibaki na moja kama ni hii nini, ukibaki nayo unatafuta ingine zinakuwa mbili. Ndio wakikuja wapate ni moja.
Exactly. So kama wewe, kama kuna mzee mwenye na labda ako na hizo fikra za kutuletea zawadi ati za nguo, ni atafute mbili, si ati unatafuta moja.
By the way, watu wa zawadi, kwanza hata mmenikumbusha. Watu wa zawadi, make sure mmekuja huko. Unacheki academics opposite. Unakuja na mbili. Na make sure mmekuja by the way.
Kweli?
Ukikosa kuja utafinywa.
Naona Prince Classic msanii akisema angependa kufanya collab na nyinyi. Sijui kama
Atutafute, atutafute, atutafute.
awatafute. Huo mnalipisha collab ama?
Tutaongea, itadepend na vile tutaongea na yeye.
Hapana, hatutalipisha.
Au venye mtabonga.
Hatutalipisha.
Huyo ni msanii anadai kufanya collab na nyinyi.
Tutafute, tutafutane.
Kuna mmoja anaitwa MC Mchina. Lakini huyu si msanii, huyu anachocha. Anasema sijui anadai collab. Mimi sijui, sielewi. Anadai kufanya collab na yeye si msanii. Maybe anadai kuingia kwa industry hapo. Hey.
Anaweza tu inbox mwenye anataka, anaweza tu inbox pale either Facebook, Twitter, Instagram, TMG Twins, kila mahali TMG Twins.
So akishawa inbox mta reply.
Tutaongea.
Aya, sawa, atawakondi ama kuje huku yeye.
Ndio hivyo sasa. Ama tupate Thika.
Ama wapate tu Thika.
Atupate hapa hivyo Thika Thika hapa hivi Academic Hostel.
Thika Thika.
Yeah. So msanii, hebu tuambie in 2030 ungependa kujiona wapi? Yani ungependa kuonekana wapi?
Actually by 2030 nataka kuona kaa BET nominations kama mbili.
Nomination kama OG.
Yeah, za BET. Yeah, mazee. Yeah, strategy tuna put tu. Tumesikia album inavuka hadi TZ.
TZ.
Yeah, by next year pia.
Ndio nimeona.
Next year pia tufike Rwanda, tuende hivyo Eastern Africa, tukache Africa. By 2030 tuko BET International mazee.
International.
Yeah, for real.
Msanii umeamua saizi ni international, hakuna kurudi nyuma.
Yeah, mazee. International ndo nataka kulipwa na kila sign tu. Kila dollar sign, yuan, yen, yote.
Yo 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 yo.
Yeah.
Wagwade.
Yeah.
Pia nyinyi mngependa kwenda international.
Tungependa sana.
International.
Na so kwanza nishukuru mafans wetu, wao ndio huwa wanatupea support sana, na wakiendelea hivyo si tutaenda mbali sana. Kwanza tunashukuru Mungu, hatuwezi bila wao, wao ndio wanatupea support, na kwanza tunashukuru sana wao ndio walifanya tukachukua awards ya Nairobi Music Awards
Tunaelewa hatuwezi bila wao.
Nairobi Music.
as a group of the year, na muendelee hivyo, na tunashukuru sana, muendelee kutusikilia, tuende hadi ng'ambo na si tutawasikilia pia. Yule msanii, yule wewe ni msanii ama nini, ukiwa na mahitaji pia si tutakuja.
Aha, ungependa ku advise msanii aje mwenye hajatoa ngoma, mwenye upcoming yani amemaliza form 4.
Yes. Upcoming artist. Okay, wacha niseme
Oh, ako pale high school by the
unajua time iko na atakuja record ngoma zake. So ile mimi nitamwambia asife moyo.
But
Time iko, asife moyo na hajui kesho yake itakuwaje. Juu naona si acha niingie upande huu mwingine, acha na hii side yetu ya side yetu ya gospel.
Hii side ya madem ama side ipi? Oh, nilisikia.
Ukiangalia side nyingine kuna msanii najua anaitwa Trio Mio. Trio Mio unaona ni kijana mdogo sana, lakini kazi yake ana perform vizuri sana. So mimi
Na si ni yeye si wa gospel, nyinyi mmesema ni wa gospel.
ndio nasema tutoke side hii yetu kwanza tuingie side hii ingine.
Oh, uingie hiyo ingine.
Ukiangalia, so huyo ni msanii ni mdogo sana na ako shule.
Bado naendelea na kuperform vizuri.
Anaendelea na performance.
Yaani performance yake iko poa.
Ukiangalia performance yake iko sawa, na ukiangalia kwa masomo bado ako kwa masomo. So iwe wewe ni msanii uko shule ama wapi, usi give up, hujui kesho yako iko aje.
Manze usi give up.
Endelea na kufanyisha kazi ya talent yako ifanyishe kazi. Maana ukikosa kuifanyisha kazi itapewa mtu mwingine. Mungu alisema tukikosa kumwimbia ataimbiwa na mawe. Hakuwa anamaanisha ati yale mawe, alikuwa anamaanisha mwenye ulikuwa una expect haezi akaimba, utapata kweli ni yeye anakuja kuimba. Utanyang'anywa ile talent uko nayo, kile kipawa uko nacho kipewe huyu mwingine. So fanyisha talent yako kazi vizuri na Mungu atakubariki.
Manze na kama ni pesa hakuna na unajua uko hapo hivyo, manze usi give up.
Usi give up.
Unaweza hustle kama ni msee na umemaliza shule bado unaweza hustle, uhustle, uhustle manze mpaka ukipata hizo pesa unarekodi hiyo ngoma manze.
Na side zote
Hujui kesho yako vile itakuwa.
kweli.
So tuendelee tu hivyo manze. Na kama wewe bado ume give up manze, usi give up, tumia talent yako.
Tumia talanta vizuri by the way.
Yeah.
Talanta, kumbuka usanii inalipa.
Kweli.
Hiyo ndio hashtag hiyo. So msanii, ungependa ku advise aje hiyo? Yaani yule msee ako high school, yule msee ndio anaanza yani usanii. Hata ana YouTube channel kwanza, ana ndio amefungua zile ma FB, zile ma IG, vitu kaa hizo. Ungependa ku advise aje huyo msanii?
Actually, determination, hard work na faith mazee. Ndio ita work tu kwa kila anything una do. Una rap, wewe ni DJ, una dance nini. But una faith utado, determination, na utie bidii mazee. And above all God, so unajua.
God.
Yeah.
God.
Nakumbuka nimekuambia tuko ndani ya hoteli, ndio maana tuko na macustomers by the way. Hey, macustomer mnaweza karibia karibia by the way. Mkuje, kumbuka tuko hapa ndani. Hey, hebu tuambie by the way hii hoteli iko aje kulingana na wewe?
Oh, hapa kulingana na hapa hii ni academics, mi hapa ndio napatanga services nzuri, lakini ndugu wangu kama sometimes weekend hawafunguangi hapa, so unapata nimeumia sana.
Bro, unachoma bro.
So yeah, najaribu kusema
Kweli.
Wakuwa wanafungua.
wasipokuwa like umeumia sana, kwa sababu unapata nitakula pengine tumbo yangu hali ya tumbo si nzuri,
Huwa naumia.
Imekuwa na noma.
inakuwa na noma, lakini
So unapenda chakula ipi hapa ndani?
wanapika jinsi ambavyo wanapika inanifurahisha.
As in leo unakula nini leo yani? Leo
Leo kama hapa nakula matoke, matoke ninunue tu na matunda hapa, nitakula lunch yangu itakuwa shwari.
matoke na chakula shwari. So hapa ndio huwa naamini kabisa.
Hapa ndio naamini kabisa.
Kabisa yani. Na ungependa kuambia watu wakuje, si ndio?
Hata marafiki zangu mi huambia pale tu mi juu nikiingia room tu wananiuliza umenunua wapi.
Hebu ambia watu wa TV basi wakuje na uwaeleze watakuja wapi. Juu wakuje wakule, si ndio?
Na wakuja hapa wa tusupport ndugu zetu, sababu naona wanafanya kazi nzuri.
Kazi nzuri. Chapati iko fiti
Chapati hauwezi linganisha chapati hapa na kwengine, hapana, ni tofauti kabisa.
na mahali pengine. Kabisa kabisa man. Watu wangu wa nyumbani mmesikia pale nyumbani. Opposite Academics kwa Matwins yani tunakuja tuna dish hapo by the way. Watu wangu, mafans wangu wote, mkuje by the way. Mkuje hapa ndani. Na hapa ndio tuna dish by the way. So wasanii wangu yani wasanii.
Yes.
Nakwambia hii show imekuwa moto sana. Ndio maana yake tumepata kuna macustomer wengi by the way wana come through na wote watakuwa wanaongea kwa hii show. Ama aje?
Ni kweli.
Si watakuwa wanabonga.
Ehe.
So by the way, usanii na hii kupika huwa ina affect.
Sana sana wacha niseme weekend. Weekend juu unapata hatuingiagi Saturday na Sunday. Mostly Saturday na Sunday tunakuwa na event.
Oh, sato mkuangi sato.
Saturday hatukuangi juu ya ma event unapataga. Okay, sisi side yetu achana na music, si bado ni ma professional chef, eh? Na hii ndio course tulifanya.
Oh, ile professional yani ile kitu.
Yeah. Ehe.
Na hii ndio kosi yetu.
So utatupata labda tuko kwa show ama tumeenda kupika kama harusi, dowries, vitu kama hizo outside caterers.
Oh, mnafanyanga bado nini zinaitangwa outside cater.
Ndio hivyo sasa.
Na unajua iko aje? Tukilaunch Fagilia TV tushapata wasee wenye wata mambo na kupika yani. Hii Fagilia TV mjue mko ndani kabisa. Tukishai launch, tukilaunch hiyo ndio mambo ya chakula.
Yes. Ni kweli. Karibu. So
Karibu karibu sana, karibu hapa ndani. Kumbuka makastoma bado wanaendelea kuja. Kumbuka nimekuambia tuko kwa hoteli. Hebu tuambie hii hoteli iko aje? Iko aje? Iko aje sister? Sister, usiogope kuongea sister. Sister, unaweza tuambia hii hoteli kwako iko aje sister? Naona sister pale ako na uoga sana, lakini atapata ile nguvu ya kuongea. Sister, ukishapata ile nguvu ya kuongea unaweza niambia. Tuambie leo ungependa kula chakula ipi yani? Yeah. So tukiendelea na ile interview yetu, kumbuka nimekuambia tuko kwa hoteli, so ma customer wataendelea ku come through. So msishangae mkiona wasee tofauti wanakam kwa show. Tunaifanyia hapa ndani ya opposite Academics, ile Twins Hotel. Na chakula ni tamu sana. Msanii, tumekuwa hapa kwa msanii.
Yo, what's up?
Msanii, ulikuwa unatueleza mambo ya 20
2020.
2030. Ukatuambia ungependa kuwa mbali sana yani.
Yeah.
Mbali sana. So kwa hiyo usanii, unajua hii usanii inakuanga na mambo mingi sana yani, inakuwa na mambo mengi, yani mambo mengi sana, si ndio? So sijui kama wewe umesainiwa kwa any naweza sema
Late.
any label. Inaitangwa label, nimekuwa nikitafuta hiyo word label.
Yeah.
Sijui kama wewe umesainiwa kwa any label.
Actually for now mimi nasukuma tu mboka yangu.
Aha. Unajisukuma wewe mwenyewe.
Yeah, mimi najisukuma tu mimi mwenyewe. Mostly sipendi sana story ya label. Nataka nijisukume.
Na mbona kuna shida ya lebo? Nimebonga na wasanii wengi wanakatanga hii mambo ya sijui lebo sijui nini, hawatakangi kusainiwa.
Yeah. Most of the labels mostly hapa Kenya ziko motive yao si kuinua wasanii.
Wanataka wajijenge na talent ya msee alafu nakutoka.
Ndio hivyo sasa.
So mi nimeamua tu kwenda solo, chape stuff yangu. I'm self made manze. Mi najibelieve na self made.
Okay.
Yeah.
Wow. So hiyo ya lebo, juu wasanii wengi wamekataa hii maneno ya lebo, si ndivyo?
Yeah.
Nyi mko kwa any lebo ama nyi mko peke yenu?
Tumekuwa tukiitwa nyingi sana watu saini, lakini si tunakataa.
Oh, nyi mnakataa.
Tunawaambia watupee muda kwanza tufikirie, alafu tutawapea feedback, lakini sisi hatutakangi. Tunatakaga si wenyewe, hatutakangi kukua under label. Hapana,
So mnataka nyi mkiwa nyi wenyewe.
si wenyewe.
So mtu akitaka kulipa food na nini na ana cash anafanya nini? Juu kama sister venye amefanya saizi.
Unaweza lipa na M-Pesa, hakuna till number.
So amelipa na ile M.
Umeona amelipa na till number.
Sister, umepata nguvu ya kuongea, utuambie hoteli iko vipi yani.
Hoteli iko sawa, wanapika vizuri, alafu pia wana nini hygiene wako tu sawa compared na wengine.
So wewe unapendanga hapa, huwezi enda place ingine.
Napendanga hapa, hakuna place, na nikikosa ni hivyo nitashinda njaa.
Ukikosa utadish.
Si dish.
Unaona venye mnapendwa. Akikosa hapa kumefungwa, ye hawezi kula by the hiyo siku.
Haiwezi kula.
So leo umekula chakula ipi? Ungependa kutuambia umechukua ipi? Kitu kama hiyo.
Nimekujia tu chapo.
Oh, chapo. Oh, so unapenda chapo. Patiwe chapo moja kwa bili yangu. So wacha abaiwe chapo juu ya nini. Na si pia tutakula chapo, si ndio? Tutaweza kukula chapo hapo ndani. Mas cameraman wangu najua akojaa sana, lakini tutakula cameraman. Asishangae. So mmesema nyinyi mmeperform, for example sasa hivi mko situated Thika. So sasa hivi ukiitwa event Makueni, ukiitwa event
Tunaendanga. Okay, what they do, tuseme kama ni Makueni ama wapi, they cater for everything. Transport and whatever. Na hiyo ndio sasa challenge yenye tuko nayo. Juu si hatuingiagi Saturday na Sunday. Na hizo day ndizo huwa wanaumia sana sana.
Oh, Saturday. So saizi uitwe Friday kama uitwe Monday, Friday, yani uitwe day ingine Monday, Tuesday, Wednesday.
Saturday na Sunday. No, not weekdays. Weekdays nayo kupatikana inakuwa ni ngori. Juu hatutaki sana sana kudisappoint makastoma wetu.
Yenyewe.
Unaona sasa kama vile tulikuwa side za Kakamega, so tumerudi hapa Tuesday ndio tuweza kuingia.
Kakamega mulikuwa days za nini?
Tuko perform.
So mulikuwa bado hizo manini, mulikuwa hizi days zingine Monday, Tuesday, Wednesday ama?
Yes. Event. Tulienda on Saturday.
Oh, Saturday.
Saa tumeweza kurudi Tuesday.
Oh, Tuesday.
So si tulikuwa tunadhani ni hapa ati ni place tutaenda na turudi. Lakini kumbe ikawa ni safari.
Ah, safari.
So tukaweza kurudi Tuesday. Unaona hizo siku kulingana na vile tuliweza kuingia Tuesday, customer walilalamika sana sana sana.
Walikuwa
Wakalala njaa.
Wakalala njaa.
Kama vile tu umesikia hapa customer akisema time tumefunga huwa wanaumia sana, wanalala njaa.
Wanaumia sana.
Juu hawezi endea chakula kwingine.
Hey, hawezi endea kwingine.
Yes.
Noma sana nyinyi wenyewe mmesikia. So msanii,
Yo, yo.
msanii nilikuwa nimuulize mambo na hiyo chakula lakini yeye hakuwa. So msanii, wewe umetuambia wewe uko hustle mahali.
Yeah.
So hustle yako iko imeshikwa hadi hiyo Friday, Monday tu. Hivi leo uitwe job Tuesday. Si job, uitwe event.
Yeah. Event.
Tuesday huko Machakos, Makueni, huko ndani ndani Kitui.
Yeah.
Unafanyanga aje sasa?
Actually, mboka yangu kwa mostly all depend na tenje.
Oh, na simu.
Yeah. Customer akiniita nachangamka. Event ikicome through any day inabidi una arrange.
So ukipigiwa simu tu anytime unaenda.
Yeah, mi naenda.
Juu kuna msee hapa alikuwa ajiulize sana nataka huyo msanii lakini hapo hustle mahali.
Ah, inabidi na terms sasa, terms ndio zitabonga.
Oh, thanks.
Yeah.
Mradi kuna do unalipa.
Yeah.
Noma sana, noma sana hapa ndani. Na nimekuambia tuko kwa hoteli. Ndio maana yake nakukumbusha tuko kwa hoteli juu tutakula. Yo people, karibuni sana by the way. Welcome back to the show ambayo ni moto sana, yani moto kama pasi. Wasanii mnaweza tuambia hiyo social media platform yani. Zile platform za media zile pale, zile FB, zile IG, na kuna watu wako TikTok by the way. Na YouTube pia ndio watu wa support.
Okay.
So tuanze na huyo msanii huyu mwenye hajavaa ile uniform.
Yo. Yo, mazee. So social media handles everywhere, Tin Kais. Tin Kais ni TIN space KAIS.
Aha. T Hebu rudie hiyo tena, kuna mtu anataka kusearch pale TikTok pale, pale IG.
Space Yeah. TINKAIS. Tin Kais.
Tin Kais. Watu wamesikia pale nyumbani pale.
Yeah, ukiingia Facebook Tin Kais 237 KE. IG Tin Kais. You, yeah.
Oh, ni the same tu zote. IG, FB, TikTok.
Yeah. TikTok bado.
Oh, TikTok bado.
Yeah, Twitter.
Ungependa kupeana namba yako ya WhatsApp ama?
Ina ngori. 0716 763 130. Yeah.
130. So watu wangu wa nyumbani wamesikia. Pia itakuwa tu hapa chini.
Yo.
Itakuwa inakimbia tu hapa chini.
Fresh, man.
So ukiutaka wakuite kwa event watakushtua, wakwambie msanii kuja through, na ukiitwa msanii unaenda unafanya mambo yako.
Yeah. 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 For real.
Usituangushe.
Hatujui kitu ingine, hiyo ndio the best you do. Yeah.
Hey, mnaweza tuambia your social media platform personally na ya group.
Sisi pale hivyo YouTube na Twitter, IG zote mnatupata huko TMG Twins, but pale hivyo Facebook unaweza tufollow kwa page yetu ni inaitwa Matwino Matwins, ama kwa group ya Facebook bado unaweza tupata huko kama inaitwa Team TMG Fan Group.
Matwin matwin.
Yes. Na pia namba yetu ukitaka, kama unatuhitaji ukitaka kuita event zako manze, unaweza kuchukua namba yetu hapo hivyo chini, itakuwa ni 0791482728. 28 ni ya Frank, but yangu unaweza weka 29.
Mwisho.
So different ni mwisho tu, unaweza ondoa 9.
Ah, kwani hizi namba bado zinafanana?
Yeah, pia namba bado zinafanana. Yeah, so namba zinafanana pia.
Ah, namba zinafanana.
So kwa hiyo namba ya Frank utaondoa hiyo 8 pale hivyo mwisho uweke 9, hiyo ni ya Johnny.
Ala.
Yes.
Juu customers wanaendelea kukam through.
Utatupata.
Hii show itabidi tuimalize, maana lazima watu wakule, lazima watu watibiwe yani.
Kweli.
Kweli.
Ndio tuende huko kwingine, ndio tuwafinye yani. Make sure umefinya ile subscribe button na mambo itakuwa sawa. Nimekuwa host wako yani, yule MC Joshua. Tunaweza salimia watu wa nyumbani wale mwenye
Manze, yes, yes.
Yeah.
Manze, Fagilia TV, thank you very much.
angependa kuwa big up, kuwa big up.
Nashukuru sana man.
Yo man, big up man, kabisa all time.
Yeah.
Yo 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 yo, watu
Yeah,
Yes.
wangu wa nyumbani pale yani.